Maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya,
Twajitweka vibaya,
kwamba tulimwomba
tulimwomba
angesikia.
Tumpige Yesu makofi. Sijasikia bado, piga makofi kwa Yesu Kristo. Ninaomba Mungu aonaye sirini akupe amani kwa jina la Yesu. Ninaomba uchukue Biblia yako na daftari lako. Nilikuwa naomba leo unisikilize vizuri na Mungu atakubariki. Leo nisikilize vizuri. Nataka kuongelea pesa ya kanisa. Mwambie jirani yako pesa ya kanisa. Mwambie jirani yako mchungaji anaongelea pesa ya kanisa. Naomba uwe makini sana na Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Rudia maneno haya. Bwana Yesu, wewe ni mwema. Macho ya roho yangu yafunguke Baba, nilisikie neno lako na nipate kibali machoni pako Baba. Ninaomba macho ya rohoni yatie nguvu na nipate kibali. Najikabidhi mikononi mwako nikiikemea na kuikataa roho ya usingizi. Ewe roho ya usingizi, ewe roho ya usingizi, hauna mamlaka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki. Nilikuwa nakusihi, Mungu ameyaleta maneno haya, ninaomba sana leo yakae kwenye moyo wako. Tutaanza na Wakolosai 3 mstari wa 16. Wakolosai 3 mstari wa 16. Wakolosai 3:16 imeandikwa, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, lakini likikaa likae na hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Takatifu, mimi nilikuwa ninawaza siku zote, nasema hivi, haya maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia kila mmoja tulifate. Siku moja Mungu akaniambia neno lake halidondoki bure, akisema neno amesema. Sasa hapa tumesoma mimi na wewe, amesema katika Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Likae kwa nini? Ndani. Likae kwa nini? Ndani. Sio neno tuna nini tena? Likikaa likae katika nini? Katika hekima. Inua uso wako. Ndugu zangu, neno la Mungu likikaa kwako, likaweka makao kwako, Biblia inasema una uwezo wa kuomba kitu chochote na Mungu akakitenda. Lakini cha kwanza neno lake likae wapi? Kwako. Na ameongezea neno jingine akasema, nitakuja kukaa na mimi kwako. Neno likikaa kwako na mimi nitakuja nikae kwako, tutakuwa pamoja. Sasa neno ni Yesu Kristo, lakini akikaa neno anafuatana na Roho Mtakatifu, wanakuwa wote pamoja ndani ya nafsi yako, wanakuwa ndani ya roho yako. Kwa nini amesema neno likae kwa wingi ndani yako au ndani yenu? Nikawatania watu waliokuwa wamefika asubuhi, nikasema chakula unapokuwa unakula, kibinadamu tunakula mara tatu kwa siku. Unakunywa chai asubuhi, mchana unakula, na usiku tena unakula. Kuna watu hapa wanapiga mpaka mara tano kwa siku. Mara ngapi? Mara tatu. Litakaaje neno kwa wingi ndani yako kama hauombi? Ili mwili wako uweze kuitwa una afya njema, ili mwili wako uweze kuitwa unawanda, mwili wako unanenepa, lazima mwili haujengwi kwa tofali au zege, unajengwa kwa nini? Kwa chakula. Unajifanya wewe mnene, unajifanya wewe eti sisi kwenye ukoo wetu tuna miili hii. Acha kula siku 7 tuone kama mwili utabaki wa ukoo. Tumpigie Yesu makofi. Kawaida unaujenga mwili wako kwa kula chakula. Huo ni mwili, ulimwengu wa mwili. Kuna mwili ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndani kuna mwili, kuna roho, ulimwengu wa roho. Na yenyewe inatakiwa kula kama unavyokula ulimwengu wa mwili. Kama mzee Ngimba unakula mara tatu kwa siku, basi omba mara tatu kwa siku ili ujenge mwili wa rohoni. Mpigie Yesu makofi. Nimelisema neno hili asubuhi, nimelirudia tena. Ninakuomba sana, tumepungukiwa sisi tuliookoka, tumepungukiwa haki zetu kwa kutokuomba, na shetani amekaa kwenye nafsi yetu na kwenye akili zetu, anaweka tusahau kuomba, na ndio maana tunashambuliwa. Lakini Mungu anakuambia hili neno likae kwa wingi ndani yako, maana neno ni silaha. Hebu tuangalie Yohana 15 mstari wa 7 na wa 8. Imeandikwa, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Yaani neno likikaa ndani yenu, ombeni mtakacho mtatendewa. Namba 8, hivyo tukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ninaomba sana, Mungu anakuelekeza neno lake likae kwako. Hili neno litakaaje? Litakaaje kwako? Neno linakaa kwa kuomba. Neno linakaa kwa kumwita Mungu aliye hai. Bila hivyo haliwezi kukaa ndani yako mpaka uombe. Sasa mwambie jirani yako, unataka kubarikiwa? Muulize tena, unataka kubarikiwa? Yajue mambo haya manne. Jambo la kwanza unayeandika, andika utakatifu. Jambo la pili unayeandika, andika haki. Na jambo la tatu, andika neno la Kristo. Jambo la nne, imani. Kwa hiyo tunaanza na utakatifu, inakuja haki, tunakuja neno la Kristo na tunakuja imani. Utakatifu, ukiambiwa wewe ni mtakatifu, ukiambiwa utakatifu uwe kwako, maana yake ni kwamba huyu bwana ni mtakatifu huyu.
Huyu bwana anaonekana utakatifu uko kwake. Lazima neno la Bwana likae kwako kwanza, halafu ndio utaonekana utakatifu, kwa sababu Mungu atakuwa yuko ndani yako, na pili, Roho Mtakatifu atatawala kwako, atakuongoza sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hahusiki na wewe unayeingia kanisani, maana pepo likiingia kanisani litakemewa, litaondoka. Ameamua kukimbilia kwenye mali tunazozipata, mali tunazopewa. Siku moja Yesu Kristo wa Nazareti amekwenda kwenye mto wa Yordani akabatizwa na Roho Mtakatifu akashuka kwake. Aliposhuka Roho Mtakatifu kwa Yesu Kristo, aliweza kufunga Yesu siku 40. Lakini pamoja na kwamba Yesu amefunga, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ameshuka kwa Yesu, shetani hakumwogopa Yesu, hakuogopa. Akamfuata, akamwambia, wewe kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu amuru mawe yawe mikate. Yesu akajibu, mtu hawezi kuishi kwa mikate tu. Hakuridhika shetani, akamwambia Yesu, imeandikwa kuna malaika wanakulinda. Akampeleka kwenye mnara, akamwambia jitupe chini, malaika watafanya nini? Watakuokoa. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Hakuridhika, akampeleka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha fahari yote ya vitu vya dunia vyote. Akamwambia, mimi ninakuomba nisujudie, nipigie magoti tu, nikuachie kila kitu, na mimi nitakuwa wa kwako. Yesu anaambiwa hivyo. Yaani shetani alijisajili kwa Yesu akamwambia, mimi nitakuwa wa kwako, nipigie magoti, maana mimi huwa nampa mtu vitu hivi nipendavyo. Yesu akasema, imeandikwa, utamsujudia Mungu wako, utamwabudu Mungu wako peke yake. Ondoka shetani. Shetani ndio akawa ameshindwa, akamwacha Yesu. Vita imeanzia kwa baba yetu wa kiroho, na sisi vita itakuja tu. Mpige Yesu makofi. Sasa kama Yesu alionyeshwa vitu vyote vya ulimwengu, hakumwonyesha vitu vya rohoni, ni vitu. Shetani amekimbilia kwenye uchumi wa mtu aliyeokoka. Kama una kampuni, anakaa kwenye kampuni anaipiga. Kama una shamba, anakaa kwenye shamba analisambaratisha. Kama wewe una duka, anakwenda kwenye duka, anakaa kwenye duka. Wateja wanapoingia, shetani ameweka watu wake, ameweka mapepo yake. Unakwenda pale duka, kwenye duka la mtu aliyeokoka, unashangaa, unaambiwa ondoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Yule aliyekaa dukani hajui kama umerudishwa. Alo, mbona unarudi? Karibu, angalia. Anakwambia narudi baadaye, kumbe amefukuzwa na mapepo yakiwa mle ndani. Ni mbinu ya shetani. Shetani ameamua kukimbilia kwenye vitu. Shetani hataki wewe unaelewa, unaomba, ameamua sasa yale mapepo yaende kwenye vitu. Mfano, Yusufu alikuwa waziri akiwa yuko kwenye nchi ile ya Misri. Alipokuwa yuko waziri, alikuwa waziri tena, akawaita na ndugu zake, akamwita na baba yake Yakobo, akaja kaa kwenye ile nchi. Baadaye Yusufu akafa. Lakini kabla ya kufa kuna Waisraeli tuwatendee kwa akili. Yaani watendee kwa nini? Kwa akili, wasijue kwamba ni nini wanachotendewa. Farao akasema kila akizaliwa mtoto wa kiume, maana tunaona hawa Waebrania wamekuwa wengi, tuwatendee kwa akili, watazidi, wanaweza wakatugeuka baadaye wakaanza kutupiga. Kila akizaliwa mtoto wa kiume, anapozaliwa tu, mchukueni mnaozalisha mumuue. Na wakachaguliwa viongozi wa kina mama waliokuwa wanaongoza, wakubwa walikuwa wawili waliochaguliwa, mwingine anaitwa Pua. Kwa hiyo kila wanapozalishwa wale watoto wa kiume wa Waebrania wanauawa, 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 wanauawa. Mungu ana mkono wake, akaongea na hawa watu walioambiwa kila wakizaliwa hawa wanaume waue, nao walikuwa wameokoka hawa wakina mama, wakashindwa kuwaua wengine, baadhi yao ndo na Musa akabaki. Lakini shetani aliingia kwa Farao. Shetani alipoingia kwa Farao akatoa amri ya kwamba wauawe hao watoto, maana kesho yao watakuwa taifa kubwa, watatutesa. Wanatendewa kwa akili. Wewe unasubiri mtoto, kumbe mfalme ameshatoa amri wauawe. Walikuwa wanakufa, walikuwa wanakufa, walikuwa wanakufa. Na bahati mbaya sasa, Mungu akawakumbuka hao wana wa Israeli. Lakini nataka nikwambie jambo, hata sasa hivi shetani yuko ulimwenguni, yuko duniani, anatutendea sisi. Kwa nini? Kwa akili, kama walivyotendewa kina nani? Waebrania kule Misri. Sema: Baba wa mbinguni, ninakuomba leo, fungua ufahamu wangu, moyo wangu utiwe nuru, ili niyajue haya na baraka zako nizione kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni, maisha yangu nimeyakabidhi kwako. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakusihi Baba, kwa namna ya rohoni yaguse maisha yangu, na ninakuomba malaika wanitangulie niyaone maisha yangu kwa jina la Yesu. Nikuulize swali sasa, hivi leo mimi niliye nje ya kanisa hili, niko nje kule, unaweza ukaniambia nini ili niingie kanisani? Mzee Mpihwa, unaweza ukaniambia karibu kanisani, kuna kwaya. Kwaya hakuna shida. Kingine ambacho utaniambia twende kanisani kuna kitu fulani, ni nini nitakuelewa? Hebu niambie, nikaribishe nije kanisani. Kuna nini ambacho utaniambia zaidi ya kwaya? Nini kingine? Amina. Kuna nguvu ya Kristo na neno la Mungu. Lakini ngoja nikwambie, lazima kuwe na kivutio fulani ambacho kwanza akifika mtu avutiwe. Cha kwanza, wewe umeokoka, uko hapa kanisani. Kule unakokaa, jirani yako wa mkono wa kushoto na jirani yako wa mkono wa kulia anayaangalia maisha yako ya mtu aliyeokoka. Je, una furaha? Je, una amani? Je, unavaa vizuri? Je, maisha ya duniani yanaonekana vizuri? Lazima ili uweze kumwambia mtu akuelewe. Lakini Biblia, watu wengi wanatafsiri hili neno kwamba Mkono wako wa kushoto ukikukosesha ukate, mkono wako wa kulia ukikukosesha ukate, na jicho lako likikukosesha uliondoe. Yaani niondoe mkono wangu kabisa, niondoe jicho langu. Sio hivyo. Yaani maana yake ni kwamba huu mkono wa kushoto kama unapokea fedha kutoka kwenye baa uliofungua, ule mkono urudi na baa ile ifanye nini? Iondoke, ili Mungu akubariki kwa njia nyingine. Kama unauza madawa ya kulevya, ule mkono unaofanya hizo kazi ukatike, maana yake urudishe, uache hiyo biashara ili Mungu akubariki eneo jingine. Ndio maana yake kwamba mkono huo ukatike au ukate. Hivi leo niko kanisani, ninaambiwa na mtu kwamba bwana njoo kanisani. Kanisani kuna furaha, kanisani kuna amani. Sasa ninapokuja kanisani, mimi nina baa yangu, nauza baa. Ninaamua ule mkono wa baa ni ukate, niachane na baa, nije kanisani. Hivi kweli nimefika kanisani? Je, nimebarikiwa? Nimebarikiwa eneo jingine? Na hao watu naowakuta kanisani wamebarikiwa kweli? Na ndio maana sasa unamkuta mtu yani maana Mungu ametuambia unapomkimbilia kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na neno lake likakaa kwako, omba chochote atakupa. Maana yake hata huyu aliyekuwa na baa, tumemtoa kwenye baa tumemwingiza kanisani, aombe kitu ili Mungu afanye nini? Ampe, awe na amani. Niliacha kule nikaja huku, nimefanikiwa. Shida iliyopo kanisani, shida iliyopo tunapookoka, tunasahau sheria za Mungu. Mwambie jirani yako, umesahau sheria za Mungu. Amekwambia mambo manne. Mwambie amekwambia mambo manne. La kwanza, uwe mtiifu. La pili, ulijue neno lake. La tatu, mjue Kristo. La nne, uwe mwaminifu. Hakuna utakachokosa kwa mambo hayo. Mpigie Yesu makofi. Tumeshindwa kumtii Mungu. Tunakuja kanisani kwa mazoea, hatutaweza kufanikiwa, hatutaweza kutoka. Kama kuna sheria unatakiwa uende uingie sehemu wameweka sheria yao na unaifata. Kwa nini sheria ya Mungu hauifati? Unabaki kumlaumu Mungu kwamba mimi ninachoongelea warokole tupate fedha zetu, mimi ninachoongelea mali zetu shetani aziachie tulizopewa. Niko kwenye uchumi wa mlokole. Uchumi wako urudi kwa jina la Yesu. Uchumi wako urudi kwa damu ya Yesu. Sema uchumi wangu urudi kwa jina la Yesu. Sema uchumi wangu ni uone kwa damu ya mwanakondoo. Maana Yesu ameniahidi, ameniambia kwenye Waebrania 3 mstari wa 6. Nilikuwa naomba twende Waebrania 3 mstari wa 6. Waebrania 3 na mstari wa 6. Naomba ufike hapo. Ninaomba unisomee Waebrania 3 na mstari wa 6. Waebrania 3 mstari wa 6.
Imeandikwa, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Amen.
Hebu angalia, Kristo ni mwana, sisi ni nyumba yake. Kristo ni nani?
Rudia tena, rudia tena kwa mara ya mwisho.
Imeandikwa, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amen.
Maneno haya yanasema kwa sababu wewe unaitwa ni nuru ya ulimwengu. Hebu sema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo kama wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni nyumba, Kristo ni mwana. Kama kweli wewe ni nyumba ya Mungu na Kristo ni mwana, mateso haya yanatoka wapi? Hebu muulize jirani yako, mateso haya yanatoka wapi? Maana mimi ni nyumba na Kristo ni mwana. Haya mateso yanatoka wapi? Sema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Naomba Baba unisaidie. Na unaitwa nyumba. Kwa hiyo wewe ni nyumba. Naomba unisikilize vizuri na Mungu akusaidie. Nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Maana yake kama unaitwa nuru ya ulimwengu na Kristo umeambiwa ni mwana juu ya wewe ambaye ni nyumba. Sasa hivi nuru inapokuwa iko kwako, mwanga unapokuwa uko kwako, maana yake unaweza ukamulika popote huo mwanga, maana wewe ni mwanga, wewe ni nuru. Sasa hebu waza, wewe ni nuru ya ulimwengu, ni mwanga wa ulimwengu, halafu ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kuonekana. Kwa nini watu wa mataifa ndio wanaonekana kuliko wewe ambaye ni nuru ya ulimwengu, ambaye Mungu anakwambia ni nyumba yake? Kwa nini? Tumekosea wapi? Tumejikwaa wapi? Naomba nikwambie, hata nyumba ikijengwa huwa kuna ufa. Ule ufa unapouona unajua nyumba yako itaharibika, unauziba. Tunaomba tulipojikwaa Mungu atusaidie ili tuzione haki zetu kwa jina la Yesu. Tuzione haki zetu kwa jina la Yesu. Ninaelekea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Baba wa mbinguni, kumbe mimi ni nuru ya ulimwengu. Ninakuomba leo kwa namna ya rohoni haki zangu nizione, na ninaomba Baba maisha yangu uyatetee kwa jina la Yesu. Nang'aa kwenye biashara, mimi ni nuru ya ulimwengu. Ninang'aa kwenye kampuni yangu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Ninang'aa kwenye kazi ya mikono yangu, maana mimi ni nuru ya ulimwengu. Mungu akubariki. Kuna roho shetani ameamua tusizijue haki zetu, lakini ahadi ya Mungu anasema nyumbani mwake kuna utajiri na mali. Ukiangalia watu wa zamani ambao walimwabudu Mungu, walimwishia Mungu, hakuna aliyeteseka hata mmoja kwenye mali na vitu vyake. Ukisoma tu mali aliyokuwa nayo Ayubu unashangaa ni mali nyingi aliyokuwa nayo Ayubu. Si kawaida mtu aliyeokoka uchumi wake kuwa mbaya. Si kawaida mtu aliyeokoka kukosa fedha, maana Biblia, Mungu ni neno lake, hasemi uongo. Nyumbani mwake kuna mali na nini? Kuna mali na nini? Na utajiri. Umeenda wapi? Tunamwangalia Yesu. Mimi naangaliaga Yesu nikisoma kwenye Biblia, kila alikokuwa anaingia. Kaingia kwa mtu mtengeneza ngozi, ana kiwanda cha ngozi akala. Ametoka pale akaingia akamkuta mtu mmoja analipisha ushuru, Zakayo, akaenda nyumbani kwake akala.
Mtu ambaye aliomba mwili wa Yesu pale msalabani alikuwa ni tajiri, anaitwa Yusufu wa Arimathaya, ni tajiri. Ule utajiri akamwambia, nipe mwili nikamzike Yesu. Akaambiwa hatuwezi kukupa mpaka ukaonane na Pilato. Akaondoka kwa jeuri mpaka kwa Pilato, akamwambia nipe mwili. Yusufu wa Arimathaya alikuwa tajiri. Umaskini umetoka wapi kwetu? Kwa nini tunateseka? Ahadi zote za Mungu zipo kwetu. Ni wapi tulipokosea? Yesu hakuingia kwa mtu ambaye hana kitu, kila alikokwenda. Zakayo mpaka akaamua kutoa na alichoficha, alikuwa tajiri. Biblia inasema Yusufu wa Arimathaya yule tajiri. Hivi leo tungeambiwa kamchukue Yesu, ungeweza? Walikuwa wanalia wale maskini wako pembeni, hawakuweza kumshusha Yesu. Utajiri uko kanisani, unatakiwa utajirike mtu unayekuja kanisani. Haiwezekani, haiwezekani. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, leo ninaomba toba popote nilipokwenda kinyume na mapenzi yako. Baba, kuna roho ya kutokutii wewe imenipa umaskini. Ninaomba kwa namna ya rohoni nishike mkono Baba, nizione haki zangu kutoka kwako. Nilipojikwaa, naomba toba kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndugu zangu katika Kristo, sisi warokole, neno la Kristo halikai ndani yetu, na ndiyo maana sasa kama halikai ndani yetu, hatuna kitu, hatuna chochote, kwa sababu amesema neno langu likikaa ndani yenu, ombeni kitu chochote na mimi nitatenda. Kumbe wewe hujatendewa ni kwa sababu neno la Kristo haliko ndani yako. Jambo la pili, tumekosa utii. Hatumtii Kristo. Ulimwengu wa roho, ukiangalia mwili wako umewanda vizuri, ukiuangalia mwili wako umenenepa, lakini tukienda rohoni, neno la Kristo hulisomi. Yaani roho yako imekuwa ni nyembamba. Nikasema kama unavyoweza kula chakula cha mwili, mwili ukanenepa, ule chakula cha kiroho staili ile ile. Jambo lingine nikasema tunakuja kanisani kimazoea. Mungu wetu tumemfanya ni wa mwisho, sio wa kwanza. Na unapomfanya wa mwisho sio wa kwanza, na ndiyo maana sasa, ndiyo maana baraka hauzioni, kwa sababu hakuna jambo utakalolifanya kwenye maisha yako bila Mungu kukuruhusu. Hakuna. Tukasoma Biblia inasema utaandaa punda, utamtandika punda kwenda kwenye vita, lakini atakayekushindia vita ni nani? Ni Bwana. Kutandika punda na kumfanya uende kwenye vita, maana yake ni nini? Utasoma mpaka form 4, utasoma mpaka form 6, utakwenda chuo, utakuwa na PhD. Lakini naomba nikwambie, unaweza ukawa na PhD na ukakaa nyumbani bila kazi, kwa sababu wewe umeandaa punda. Muombe akushindie Mungu aliye hai. Usifikiri kusoma ndio umemaliza, hapana. Mpaka muombe Mungu akushindie. Tandika punda, lakini ushindi unatoka kwa nani?
Kwa Bwana pamoja na kutandika punda. Mpigie Yesu makofi. Kanisa tumekuwa maskini sana. Huwezi kumhubiria mtu atoke nje aje kanisani, anakuuliza kuna nini? Kwa sababu hata maisha yetu yamekosa mwanga, yamekosa kibali hata kwa watu. Huyo huyo unamhubiria, njoo kanisani, Mungu anakupenda, njoo ukasikilize neno la Bwana. Halafu anakuambia niko tayari sasa twende kanisani. Samahani, utanilipia na nauli. Anasema alo. Pigie Yesu makofi. Kumbe maneno yote haya lengo lake anataka nimlipie na nauli niende kanisani. Ninaomba Mungu afungue milango na njia zako kwa jina la Yesu. Roho ya uvivu iondoke kwa jina la Yesu. Walokole tumekuwa wavivu, hatufanyi kazi. Bwana atatenda, Bwana atatenda. Bwana anasema andaa ghala, halafu mimi nitabariki kazi ya mikono yako. Nina uzoefu, nimetafutia walokole kazi. Malalamiko yamekuja kwangu makubwa. Akaulizwa, kwa sababu uliletwa na mchungaji kazini ndio maana unafanya hivi. Akanyamaza. Tutakuona hapa unashangilia vizuri, tutakuona hapa unaimba vizuri, tutakupeleka kwa mtu aliye na nafasi ya kazi. Lakini tukikupeleka kwa mtu aliye na nafasi ya kazi, ule uimbaji ni mwisho hapo. Ukienda kule kufanya kazi, kitakachokukalisha kazini ni karakta yako. Nini? Nini? Tabia yako. Tabia yako ndiyo itakayokukalisha kwenye hiyo kazi uliyopewa, sio mchungaji aliyekupeleka, wala sio kwaya ambayo tumekuchukua kwake. Mpigie Yesu makofi. Sio tabia inabeba utu wako. Tabia. Tumekuwa wavivu walokole, hatufanyi kazi. Lakini ni kweli Mungu sasa amenituma kwako kuanzia wiki hii. Ameniambia walokole wengi hawajajua mali zao. Sasa hivi shetani anazipiga zile mali, hapigi tena, hakupigi ulokole wako wala haingii kwako. Nikakwambia kuna bwana mmoja amefunga ndoa, lakini amefunga mwaka huu mwezi wa kwanza. Amefunga ndoa, alikuwa na duka la milioni 50 pale Mwenge. Funga ndoa tu. Anashangaa serikali nayo ikapita maeneo yale, wakaamua kupitisha barabara, wakafungiwa kwa muda. Zile mali akaamua kukopesha na zingine zikabaki dukani. Alizokopesha waliishia watu, wengine wakaondoka na corona, hawakumlipa. Mali iliyobaki dukani ikaoza. Kaja mwezi wa kwanza, akaja akaniambia, mchungaji, hivi ni huyu mwanamke niliyeoa huu masikini au kuna shida gani? Nilimsihi Mungu usiku nzima na usiku, akaniambia shetani kama alivyotesa Waebrania akasema watendee kwa akili, akaingia ndani ya Farao, ndivyo anavyotenda kwa akili kwa watu, anaingia kwenye mali za walokole.
Ukipigwa kwenye duka lako, ukipigwa kwenye biashara yako, lazima imani itashuka chini. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, asante. Leo nazingira nyumba yangu kwa moto wa Yesu Kristo. Leo Baba, kampuni yangu ulionipa na izingira kwa moto wa Yesu Kristo. Enyi mashetani, enyi mashetani mliotumwa kunifilisi na washambulia, na utuma moto, natuma radi ya moto, natuma radi ya moto kwenye kampuni yangu, natuma radi ya moto kwenye nyumba ninayojenga, natuma radi ya moto kwenye kiwanja, natuma radi ya moto kwenye biashara yangu. Kwa namna ya rohoni, kila shetani aliye kwenye gari langu liachie gari langu. Kila shetani aliye kwenye nyumba yangu liachie nyumba yangu. Kila shetani aliye kwenye shamba langu achia shamba na kusambaratisha. Hauna mamlaka, huo ni uchumi wangu, uachie, uachie kwa jina la Yesu. Imani yako ndio inayokuponya. Imani. Naomba leo pokea imani kutoka moyoni kwa jina la Yesu. Pokea imani kwa damu ya Mwanakondoo. Imani ianzie moyoni mwako. Bila kuanzia moyoni mwako na neno halitakaa, kwa sababu hauna imani. Naomba nitoe mfano mbaya sana, lakini utanielewa, nisamehe. Leo hii samahani. Mfano, haya ni maji, na yageuza sasa yasiwe maji, iwe ni pombe. Natoa mfano mbaya, nimesema. Sasa nageuza iwe pombe. Tukikuosha mzee Katule kwenye mwili wako hutaweza kulewa. Hata tukiuingiza kwenye pipa la bia huwezi kulewa. Lakini ukinywa hii bia moja, bia mbili, inaanzia wapi? Inaanzia ndani. Inaharibu na akili, inaharibu mpaka na miguu, namna ya kutembea. Imeanzia wapi? Ndani. Wangapi wamenielewa? Pigie Yesu makofi. Anzia ndani. Ukianzia ndani, kila kitu kitakwenda vizuri, maana ndani yako imani ikikaa, ni Yesu amekaa na neno lake limekaa. Tutakuona nje uko vizuri, uko salama, lakini cha kwanza imani yako ianzie ndani, utapokea. Mpigie Yesu makofi. Ninaomba Mungu atutembelee leo, Yesu atutembelee leo.
Baba yetu wa mbinguni, ututembelee kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba,
Baba yetu wa mbinguni, ututembelee kama ulivyotembelea
tunakuomba
Pigie makofi Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba niseme maneno matatu. Biblia inasema, njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hebu rudia tena, njooni kwangu nyote. Sema kwa sauti, njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ninaomba leo kuingia kanisani ukiwa na magonjwa tunakuruhusu. Kuingia kanisani ukiwa masikini tunakuruhusu. Lakini ukikaa kanisani kuwa masikini ni dhambi. Ukikaa kanisani kuwa na magonjwa ni dhambi. Pigie Yesu makofi. Njoo ukiwa mgonjwa, njoo na mizigo yako. Ukiwa kanisani, kutana na Yesu upone. Njoo ukiwa maskini, kutana na Yesu, badilika. Usikae na umaskini. Ukikaa na umaskini ni dhambi. Kama mwenye magonjwa anapona, kama mwenye matatizo yanakwisha, na umaskini uondoke. Mwambie jirani yako, kuja kanisani ukiwa mgonjwa sio tatizo, Mungu atakuponya. Kuja kanisani ukiwa maskini sio tatizo, maana Mungu anasema fedha na mali ni haki yake, atakupa wewe, maana ni nyumba yake. Ni dhambi kukaa kanisani na ugonjwa na umaskini. Pigie Yesu makofi. Kuingia kanisani, ingia ukiwa na matatizo, Yesu akutane nayo. Kukaa kanisani na matatizo ni dhambi. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nawaza tumekuwa watu wa kuomba kwa watu wa mataifa, yaani tumekuwa wa kuomba. Akijitokeza mtu sasa hivi hapa akatoa milioni 50 kwangu mchungaji, nitasema wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine. Nitamwaga baraka zote na ambazo nitakiwa nikupe kanisani hapa, nitamwagia yeye. Mungu kwanza leo akupe maisha, usife haraka. Nimekuwa tayari Mungu akumpa na maisha. Haiwezekani, haiwezekani. Kanisa liamke. Hawakuwepo maskini, Yesu asingezikwa. Wanaita Yusufu, anaitwa Yusufu gani? Wa Arimathaya, ambaye ni tajiri, aliomba mwili wa Yesu. Yesu alikuwa anaingia kula kwa matajiri. Zakayo mtoza ushuru mkubwa. Simoni alikuwa na kiwanda cha ngozi. Hivi leo Yesu ametua hapa, utamkaribisha wapi wewe? Makurunge kule? Atakuja Makurunge kweli? Tumpige Yesu makofi. Ninaomba tu niseme, utakavyosema leo ni sawa. Hakuna kitu kinachoniuma. Hakuna. Ninaomba sana, leo ni siku ya kusambaratisha umaskini kwa jina la Yesu. Alafu ni siku ya mali tulizo nazo tuziwekee ulinzi wa moto, ili mwovu ibilisi asizipate kwa jina la Yesu, asizipate kwa damu ya Yesu. Kuna watu baada ya kuokoka kuna vitu vyao vingi vimeharibika.
Mungu amenipa siri, ameniambia shetani hakufuatilii wewe, anafuatilia mali zako. Leo tutazizingira kwa moto kwa jina la Yesu. Shetani hataziona kwa damu ya Yesu. Imekwisha na imetosha kwa jina la Yesu. Ewe shetani, mwambie, ewe shetani, ninakuagiza leo, hizi mali, hili duka, hii nyumba nilipewa na Mungu aliye hai, ikawa baraka. Kuanzia leo, hama kwenye kampuni yangu, hama kwenye fedha zangu, hama kwenye mali yangu. Ewe shetani, hauna mamlaka na mali zangu, hauna mamlaka na fedha zangu. Ziachie, ziachie, hama, ondoka, achia kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Na kuruhusu sasa, shika sadaka yako tumtolee Bwana. Dai haki yako, dai haki zako, na Mungu akusaidie. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nakwenda kuweka agano na wewe. Hii ni sadaka ninapokwenda kuitoa, roho ya umaskini ihame kwenye maisha yangu. Wewe roho ya umaskini, na kukataa kwa jina la Yesu.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, nimelisikia neno lako, ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni unisaidie kuanzia leo. Hii roho ya umaskini iliyo kwenye familia, ukoo wa baba, mimi John ninaikataa hii roho ya umaskini, hii roho ya umaskini, ukoo wa mama ninaikataa kuanzia leo. Umeniahidi Yesu Kristo, fedha na mali ni vya kwako. Leo Baba ninatubu, nimekwenda kinyume na mapenzi yako kwa mawazo yangu, naomba unisamehe. Nimetenda kinyume na mapenzi yako kwa maneno yangu, naomba unisamehe. Nimetenda kinyume Baba, nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima leo, kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba unishike mkono. Mali zangu zilizoibiwa, mali zangu zilizopotea zirudi kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mapepo ya uharibifu na yasambaratisha kwa damu ya Yesu. Mapepo yaliyotumwa kwangu ya umaskini, pepo la umaskini, umenihamisha kutoka kwenye baraka zangu, umenipeleka kwenye umaskini. Wewe ni pepo, niachie, niachie, hama, ondoka, sambaratika kwa damu ya Yesu, niachie. Naomba kibali Baba moja tu. Nina hamu ya kuonyesha. Naomba Mungu afungue milango kwa jina la Yesu. Naomba nikuonyeshe mmoja tu. Amena, amena. Nikuonyeshe mmoja tu na apone kabisa kwa jina la Yesu. Wakina baba na wakina mama, wengi huwa wakina nani? Wakina mama. Mpige Yesu makofi. Neema ya Bwana iwe kwako kwa jina la Yesu. Sema roho ya umaskini, hama kwangu kwa jina la Yesu. Maana wewe umenihamisha kwenye sehemu yangu, umenipeleka sehemu nyingine. Naomba mkae naye tu huyo atulie hivyo hivyo. Sema roho ya umaskini, umeingia kwangu, umenihamisha, umenipeleka eneo sio la kwangu. Niachie leo, achia mahusiano yangu, niachie leo, achia biashara yangu, niachie leo, achia kampuni yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuna mtu ninaelekezwa apate uponyaji ulimwengu wa roho. Ninaomba ukiitwa hapa usiwe na wasiwasi wowote. Mungu anataka upate haki yako. Uko tayari? Mbona kuna wengine wamegeuza uso hawaniangalie. Basi tufanye wiki ijayo. Leo. Leo ni mmoja, nimesema wiki ijayo watakuwa 10. Sasa huyo huyo mmoja. Kwa watoto mkae vizuri basi. Amina, amina. Tumpigie Yesu makofi. Wakina binti watatu, 1 2 3, naomba mje mbele. Pigie Yesu makofi. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Ninamjua, ninamjua, oh, aliye mwamba, aliyeniokoa. Ninaomba uwape maiki wawasalimie watu, kila mmoja aseme jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nancy Daniel.
Mungu akubariki. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Cecilia Joseph.
Mungu akubariki. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Catherine Manyama.
Mungu akubariki. Sasa hawa unaowaona pamoja na wewe, kuna wale wanaozuia baraka zako. Kuna roho ya umaskini iko ndani, imetulia, lakini huwezi kujua, maana inajificha sana. Sasa mimi nakudhihirishia mmoja mmoja, kwa sababu umesema ni vizuri tuone, na naomba mlio mbele mtulie, maana Mungu anawaokoa, mnakuwa huru kwa jina la Yesu. Kama una wasiwasi mbele sasa, sijui tuseme urudi. Hawawe, kwa sababu tumewaleta wasirudi, si ndio? Wasirudi eh? Kwa hiyo mmalize wasiwasi. Sasa mimi naomba nikuonyeshe kama mjumbe wa Yesu Kristo. Roho hii inapoingia kwako, nimekwambia ina uwezo wa kukuhamisha kutoka kwenye baraka zako kwenda sehemu nyingine. Hii roho ya umaskini ikiingia kwako ina uwezo wa kusababisha matatizo eneo unalokaa. Sasa na mimi nilikuwa nayo imetoka. Sasa ila wewe bado hatujaitoa. Wiki ijayo nimeahidi uje wewe, nimekwambia uje, kwa sababu nitaweka mkono kwa mtu mmoja mmoja ili kuihamisha hiyo roho kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Tuanze na nani sasa? Haya, ubarikiwe, wamekuchagua watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naanza kama walivyojipanga. Amina, amina. Dada, mwamini Mungu, ninaomba uvue viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Vua viatu vyako. Mungu akubariki. Relax. Sasa huyu kama mnavyomwona yuko vizuri kabisa na anaenda vizuri, lakini ili ujue hayuko vizuri ni mambo yake hayaendi vizuri, na hayaendi vizuri kwa sababu mimi kama mjumbe nimemwomba Mungu, amenielekeza nimuite. Kwa hiyo roho ya umaskini iko kwake, inamharibia kila anakokwenda na hajui. Lakini ili wewe nikuonyesha anayo, nataka kugusa maeneo na maeneo, atapigwa shoti, atashindwa la kufanya. Hebu tembea, tembea, wasalimie watu kule, wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Wasalimie na huku tembea, waambie Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa hiyo naomba sasa usisogea sasa, uwe na amani. Baba, si mimi nitendaye, ni wewe Yesu Kristo. Ninaomba hii roho inayomfuatilia dada idhihirike, maana inatawala kwenye mwili wake, iko kwenye mkono, iko kwenye mguu. Baba, si mimi bali ni wewe, dhihirika kwa namna ya rohoni. Ninawaagiza wote, dhihirika wewe roho ya umaskini. Hakuna haja ya kumgusa, sio mimi ninayetenda. Kama Bwana hatatenda basi. Unaona? Unaona? Dhihirika roho ya umaskini. Dhihirika roho ya umaskini. Dhihirika. Uko kwenye mguu wake. Mguu huo, naongea na mguu, naongea na mguu mmoja. Ewe mguu, mguu wa kulia. Ewe mguu, mguu wa kulia, nanena na wewe kama Mungu aishivyo. Leo nasema huu mguu wa kulia wamejificha. Roho ya umaskini inasababisha usitembee. Wewe roho, achia mguu, achia mkono. Naomba kaa pembeni kidogo aonekane kwenye picha. Ehe. Naona amewasalimia na ametembea vizuri, si ndio? Sasa unajua ukiwa unarusha juu unarusha na sehemu nyingine, sikutaka hiyo. Unaona sasa hapo, dada njoo, njoo kwangu, tembea, tembea, njoo. Hamna kitu. Unaona? Tunakuwa wajanja tukiwa barabarani, lakini Mungu anakujua kutoka ndani. Mpigie Yesu makofi. Mguu unauma vibaya mno hapa alipo, yaani unawaka moto vibaya mno. Unaona, ni roho.
Inasababisha mambo yake yaharibike. Unaona? Unaona? Na mkono pia. Lakini alikuwa mzima, ametembea hapa, tumemuita na amecheka. Nimemgusa, nimemsogelea pale. Sio mimi ninayetenda, ni Mungu. Mpaka ukamnige mzee Mgimbwa, umnige kabisa akose hewa, aanze kupiga kelele ya nini? Kwani ni wewe unayetenda? Mpigie Yesu makofi. Mguu nautaka, nataka mguu wako leo upone. Mguu nautaka unapona. Naomba uwe makini naye. Dada mmoja aende nyuma yake. Ninaomba nyie mrudi kwanza, rudini kwanza, mtachoka. Naomba ukae vizuri. Baba, ninaomba mguu wake wa kulia, na nena na mguu kama Mungu aishivyo, na kamata mguu wako wa kulia kwa sauti ya kwanza, Mungu akupe neema. Na kamata mguu wako wa kulia kwa sauti ya pili, Mungu akupe neema. Na ukamata huo mguu kama mnavyonisikia malaika ya baba. Naifungua kamba ya umaskini, nafungua mkono wako, haki zako uzione. Aba, Aba ndio jina lako, dhihirika Yesu Kristo, maana umesema tunapofundisha neno lako lazima ujidhihirishe. Nasema, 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 enyi majini, enyi mapepo, achia, achia mguu wake, achia mkono wake, na wang'oa na wasambaratisha. Hama! Angalia, ni wangapi walioonewa kwa staili hii? Pigie Yesu makofi. Haya, sogea mbele dada, jitahidi tembea, jitahidi kanyaga, twende, jitahidi tena, piga hatua, piga hatua ili usifikie baraka zako. Piga. Naomba mkae mbali kidogo, TV ionyeshe. Piga tena hatua, twende, twende, piga hatua, piga hatua, haki zako zipate. Kwa sauti ya tatu, piga hatua tena, haki zako zipate. Piga hatua ya tatu ya mwisho hiyo, unapokea baraka. Kuanzia leo uko mzima. Kuanzia leo baraka zako utaziona. Kuanzia leo neema ya Mungu ikufunike. Pokea amani, uwe mzima, warudi walikotoka kuzimu kwa damu ya Yesu, na baraka ziwe kwako. Mpige Yesu makofi. Wiki ijayo nimekuahidi nitakuonyesha watu zaidi ya watano. Mpigie Yesu makofi. Iko shida dada, nenda kokote, umebarikiwa. Tulia, usiwe na hasira, ni Mungu ameruhusu. Naomba unyoshe mkono wako kwa huyu dada, nyosha mkono wako, sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante. Dada huyu leo umwinue, maisha yake yapate kibali. Hii roho ya umaskini iliyokuwa kwake tunaing'oa. Weka simu yako vizuri. Leo ni siku ya kuomba. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja kwako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi ni mwenye dhambi kwa mawazo yangu, nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa matendo yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele. Kuanzia leo Baba, ninaomba toba. Nimekukosea kwa mawazo yangu, nimekukosea kwa maneno yangu, na nimekukosea Baba, nisamehe. Naifunga milango ya shetani anayoitumia kunishtaki. Yesu Kristo, ninasimama mbele zako leo Baba, maisha yangu yaguse, yabadilike. Roho ya umaskini, wewe roho ya umaskini, toka ukoo wa baba, niachie. Leo ilikuwa ni nafasi yako. Mungu alisema uombe, wewe umeomba, umemaliza. Ninaomba neema ya Bwana iwe kwako kwa jina la Yesu.
Baraka za Bwana ziwe kwako kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yako Mungu aiguse kwa jina la Yesu. Baraka zako zionekane mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Pokea sawa na moyo wako kwa jina la Yesu. Ninaomba inamisha uso wako. Mtakatifu Yehova Nisi, Mtakatifu Yehova Shalom, si mimi nitendaye, mimi ni mjumbe tu Baba, si kitu kwako. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wamelisikia neno hili, likae moyoni mwao, maisha yao, hatua zao zibadilike. Ewe mjumbe uliyetumwa kutoka kuzimu, ewe uliyefunga maisha ya dada huyu, maisha ya baba huyu, maisha ya mama huyu, maisha ya dada huyu, hauna mamlaka. Ninaomba Baba, kwa ahadi yako ya kwenye Biblia, mali ni zako na fedha ni zako. Ninaomba kila mmoja Baba akapate, na kuanzia leo mwinue na baraka ziwe kwake, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea sasa na haja ya moyo wako. Amen. Mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi tena kwa Yesu Kristo.